What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer.
Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Na wasalimu wapenzi watazamaji wa channel ya Bishop Kamanda Stefano. Asante kwa wewe ambaye unafuatilia mafundisho, ibada na kila kinachorushwa katika channel hii. Mungu akubariki sana. Leo tena niko kwa ajili ya kuendelea kujibu maswali mawili ambayo aliuliza yule mchungaji aliyesilimu anaitwa nasikia mara Dominic mara Christopher, ili mimi nilisikia akijiita Christopher, sasa hivi anaitwa Abubakar. Katika video ya kwanza nilijibu juu ya Roho wa kweli, alipokuwa anasema Roho wa kweli kwamba ni Muhammadi, nikakanusha kimaandiko na watu wengi walikomenti wakasema ubarikiwe. Walio upande wa pili wakanani hii, lakini ndio hivyo. Na swali lake la pili ni kwamba Ukristo ulianzishwa na nani? Ukristo ulianzishwa na nani? Kwa hiyo hebu tumsikilize kwanza, alafu twende tukamjibu vizuri bila chenga. Asante sana.
Ni wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa 12, baada ya mmoja aliyemsaliti Yesu anaitwa Yuda, wakabaki 10 na ngapi? Na mmoja. Wale ndio walikuja kuanzisha kitu kinachoitwa nini? Ukristo. Wachungaji wengi. Nilivyorudi Dar es Salaam Jumapili sikuenda kanisani, na wakashangaa mara moja nimehama kwenye nyumba ya kanisa, nimetafuta sehemu ya kupanga mwenyewe. Wakaanza kujua huyu mtu ni vipi. Lakini baadaye baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nao kule nikawaambia mimi siitwi Christopher, naitwa Abubakar. Nimesilimu na nimekuwa Muislamu. Mambo yakawa ni mengi. Nikaitwa hapa Dodoma na maaskofu siku za nyuma zilizopita hapa, na moja ya simu ilikuwa ni ya mzee wangu, ananiambia njoo Dodoma. Nikaja. Nilipofika niliwaambia maswali mawili tu, endapo akinijibu nitarudi kubatizwa. Nikawaambia nahitaji nielewe mambo mawili, Roho wa kweli ni nani? Lakini la pili nataka nielewe Ukristo umeanzishwa na nani? Ukristo watakupa majibu yake. Kama huna ufahamu wa kuisoma Biblia vizuri, watakuchanganya na utajikuta unarudi kule kule. Lakini kwa sababu nilikuwa na maandiko na nilikuwa nina ushahidi, hawakuweza kunipa majibu. Sana sana wakaniambia wewe tuna
Nafikiri umemsikia vizuri swali lake, na ndiyo maswali ambayo yalifanya akaweza kusilimu kuwa Muislamu. Kwanza kabisa lazima tujue maana ya Kristo, neno Kristo. Neno hili Kristo linaweza likawa katika tafsiri mbili ya Masihi ama Kristo. Kwa Kiebrania huwa walikuwa wanatumia Masihi, lakini kwa Kigiriki likatumika kama Kristo, maana yake mtiwa mafuta, yaani mtu ambaye ametiwa mafuta kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani, iwe ni kutawala, iwe ni kuchunga, iwe ni kuokoa. Kwa hiyo liko katika eneo ya mfumo wa mtiwa mafuta.
Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema Kristo alitukomboa katika laana. Kwa ina maana kwamba Kristo anaposema Kristo alitukomboa katika laana, inamaanisha Yesu alitukomboa katika laana. Ndio maana kwa kuliita jina la Yesu ili liweze kukamilika, lazima uliite Yesu Kristo. Nafikiri tunaenda sawa. Kwa hiyo huyu alitiwa mafuta kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Ukifuatilia katika maandiko utaona kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sasa tunakuja katika swali ambalo ndugu ameuliza kwamba Ukristo ulianzishwa na nani? Ukristo ulianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wakaendeleza, na ndiyo maana kwenye kanisa la kwanza la Antiokia katika Matendo ya Mitume sura ile ni ya 11 mstari wa 23, 22 hadi 26, Matendo ya Mitume 11 22 hadi 26, kuna maneno yako pale 11 22 hadi 26 inasema hivi: habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana alikuwa mtu mwenye mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumfuata Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo hapa tunaona namna ambavyo hawa watumishi wa Mungu walikuwa wanaihubiri Injili. Hasa katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 18 na kuendelea, anasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mtu anapookoka na kumkiri Yesu anafanyika kuwa Mkristo, anakuwa Mkristo, anakuwa ni wa Kristo, anakuwa mtu wa Kristo. Unaona? Kwa hiyo Ukristo ulianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa sababu yeye ndiye Kristo. Sasa wewe unaposema kwamba Ukristo ulianzishwa na Paulo, huo ni uongo wa kudanganya watu, kwa sababu Paulo hakuwa Kristo. Kristo ni Yesu. Sasa unaona hawa watu wa Antiokia waliwaona wanafunzi wakawaita Wakristo, kama hivi wewe leo unavyoitwa Muislamu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maongezi au mavazi au hali ambayo itakutambulisha wewe kama wewe ni nani. Kwa hiyo ukionekana unazungumza kwa lugha fulani, watu watakutafsiri kupitia hiyo lugha kwamba wewe ni mtu fulani. Au ukionekana umevaa sare fulani yenye nembo fulani, itajulikana kwamba wewe ni mwanafunzi wa shule fulani. Haina haja mtu kukuambia kwamba wewe ni mwanafunzi wa shule gani. Kwa hiyo Ukristo ulianzishwa na Kristo mwenyewe.
Akasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wakaendeleza. Ndio maana hapa kwenye kanisa la Antiokia wale watu wakawaita wanafunzi. Kwa hiyo sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu tu wafuasi wa Yesu Kristo. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe unapokuja kunani kwamba Ukristo ulianzishwa na Paulo, huo ni uhuni tu fulani rafiki yangu unaufanya. Hizo ni kiki tu ambazo unazitafuta ambazo hazina mantiki. Na nafikiria kwamba ndugu yangu kwa unasoma Biblia na najaribu kukufuatilia nikujue, bado sijajua kwamba ni Mkristo wa namna gani ambaye hajui Ukristo ulianzishwa na nani au hajui roho wa kweli ni nani. Unajua, mimi kabla ya kuokoka nilikuwa Muislamu na nilikuwa napenda sana kusikiliza kanda za kina Mazinge na Yahaya. Yahaya mpe huyo. Luka ngapi? 4:10 ngapi inasemaje? Akaingia kwenye sinagogi. Sinagogi ni maana yake nini? Msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo unakuta mtu anashikilia kwamba Yesu alikuwa nani? Yesu alikuwa ni Muislamu, kitu ambacho Yesu hakuja na dini hapa duniani. Kama Yesu angekuja na dini, sisi Waislamu tusingeokoka. Yesu alikuja kuleta wokovu. Kwa sababu dini, tukisema kwamba Ukristo ni dini, mimi sikubaliani na hicho kitu. Ukristo sio dini. Wokovu sio dini. Kwa sababu kama ni dini, dini najua ni utaratibu wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini wokovu ambao unatokana na Kristo Yesu ni mpango halisi wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Sasa mimi ukiniambia wewe ni dini gani, mimi nitakwambia dini, mimi nishatoka kwenye dini, mimi niko kwenye wokovu. Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo. Nimekuja kwenye mpango mkakati wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Maana anasema kwenye Yohana 3:16, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila anayemwamini asipotee. Sasa wewe ndugu yangu umepotea, umepotea. Na katika ushuhuda wako hakuna neema yoyote ambayo ninaiona kwako kwamba ni Mungu ambaye labda amekufunulia hicho kitu. Mimi wakati sijaokoka nilikuwa nahubiriwa hubiriwa sana. Nitaongea tu kwa kifupi. Nilikuwa nahubiriwa hubiriwa sana, lakini nilikuwa nahubiriwa na nilikuwa nawasikiliza kwa namna ya kuwachota ili kujua udhaifu wao na ukweli wao uko wapi. Niliingia kwenye makanisa ya Kisabato, niliingia kwenye makanisa ya Kilutherani, niliingia Rasi, niliingia makanisa ya Kilokole. Lakini kuingia kwangu huko ni kuwachora, kuwachota. Yaani nilikuwa kama spy fulani ambaye ninatumwa kwa ajili ya kupeleleza kitu fulani. Lakini nilikuwa nawasikiliza na nilikuwa napenda sana kutumia maandiko na kuwasikiliza wakina Mazinge ambao walikuwa wanaupotosha Ukristo kwa ajili ya kuwakosoa Wakristo. Yesu alitawaza wanafunzi, kwa hiyo wanaotawaza ni wanatu wa gani? Waislamu. Kwa hiyo Yesu ni nani? Kwa hiyo unakuta mtu asiyekuwa na ufahamu anachoteka, anachoteka kirahisi. Nakumbuka mwaka 1998 mtu mmoja alikuwa akinishuhudia Injili. Baba mmoja tulikuwa tumepanga naye nyumba. Kwa mimi nilikuwa naweka kaseti za betri kwa sababu kipindi hicho katika eneo letu kulikuwa hakuna umeme. Kwa hiyo naweka zile kanda za kina Mazinge, tunabishana mpaka saa nyingine tunataka kupigana kwa sababu ya kubishana. Na nilikuwa ni mtu mwenye msimamo mkali, mtu wa swala tano, kipindi hiko Singida iko hapa. Baba yangu wakati tunasoma shule alikuwa yuko radhi uache shule uende ukasome madrasa. Kwa alikuwa mkali katika eneo hilo.
Kwa hiyo tulisoma. Siku moja yule mzee jioni jioni saa 12 hivi tukaenda tukaongea, akatukorofisha, tukatoka, nikakusanya vijana wenzangu, tukaenda tukashambulia nyumba yake kwa mawe, tukaipiga mawe. Sasa wakati tunapiga mawe, wakati tunakimbia, mimi nikawa wa mwisho kukimbia, akaniona akasema, wewe Awadhi wewe. Sasa aliposema wewe Awadhi, nikawa kama vile nimestopishwa na remote fulani hivi. Wewe Awadhi wewe utakuja kuokoka na kumhubiri Yesu kwa machozi. Alipokatisha hayo maneno, mimi nikakimbia zangu. Nikamwambia hizo ni ndoto za Alinacha. 98 nakuja kuokoka mwaka 2007. Miaka mingapi? Wakati kama mmoja akawa kwa kweli alikuwa ananishuhudia, namsikiliza kwa makini, vikawa vinaingia ingia. Lakini ile mama alichoniambia baada ya kuona nimbisha, akaniambia, mwanangu, muombe Mungu akuonyeshe, unaonyesha una moyo wa kumpenda Mungu. Mwambie Mungu akuonyeshe njia itakayokupeleka peponi. Tangu siku hiyo nikaanza kuomba, na nilikuwa natumia dua hii kuomba. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghlubi alaihim waladdallin. Katika aya hii kuna kipengele kinasema, Mungu uniongoze katika njia iliyonyooka, isiwe kawa ile njia ya wakosaji. Kwa kila mara nikawa naomba hiyo dua kwamba Mungu unionyeshe njia itakayonifikisha peponi. Nilianza kufunga Ramadhani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Yesu akanitokea. Sikushuhudiwa na mtu siku hiyo, nilienda kuokoka mwenyewe. Hawakunielewa kwamba umekujaje kuokoka, kwa sababu nilikuwa ni kijana ambaye sieleweki. Wakafikiri nimefuata wanawake, wakafikiri kuna kitu nimekifata pale. Nikawa kama Sauli, nusu nikataliwe, nusu nikubaliwe. Lakini nikajua nimepata amani ya moyo. Kwa hiyo Ukristo nimeshuhudia tu kwa kichache, kitakapokuja wakati mwingine nitatoa ushuhuda wangu kwa kina upate kuelewa kwamba wewe ndugu yangu umefuata mhemko, na ndio maana umeingia huku kusiko wenzako ambako tumetoka. Yesu Kristo ndiye alianzisha Ukristo, kwa sababu kabla ya Yesu Kristo hili neno Kristo halikutumiwa, lilikuwa linatumika tu kama Masihi, mti wa mafuta. Ukisoma kwenye kitabu cha Nyakati wa kwanza sura 16, Nyakati wa kwanza sura 16, utaona pale Nyakati wa kwanza sura 16 maandiko yanasema hivi. Nyakati wa kwanza 16, mstari ule ni wa 22, nasema hivi. 22 nasema akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru manabii wangu. Yaani ni watu ambao walikuwa wametiwa mafuta. Kwa hiyo mtumishi yote ambaye kwa mfano kama mchungaji tunamuita masihi kwa sababu ni mtiwa mafuta, nabii tunamuita masihi, mfalme naye ni ametiwa, amewekwa wakfu kwa ajili ya hicho kitu. Rais naye amewekwa wakfu kwa ajili ya hicho kitu. Kwa lilikuwa linatumika kama masihi, lakini alipokuja Yesu likaongezewa likawa Kristo, yani kitu kikubwa zaidi yake. Ndio maana alipokuwa anazungumza Yesu akawa kuna maneno akasema watatokea. Hakusema watatokea Yesu, atasema watatokea Makristo, yani watakao kuwa na mafundisho kana kwamba ni ya Kristo lakini sio ya Kristo. Nimeshawatahadharisha tangu mapema, msiwasikilize. Sasa mmoja hao ni wakina Dominiki, sijui Christopher, majina yote sijui ni ya kwako. Kwa hiyo ukiangalia pia kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, utaona maneno mazuri pale pia. Yohana sura ya kwanza utaona pale maneno mazuri anayoyasema. Yohana 1:41 inasemaje? 1:41 inasema hivi: huyo akamwona kwanza Simioni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Daka sana hiyo, tumemuona Masihi maana yake Kristo. Kwa hiyo unaitwa Mkristo kwa sababu wewe ni mfuasi wa Kristo, na Ukristo umeanzishwa na Yesu Kristo, haukuanzishwa na Paulo. Wale watu wa Antiokia waliwaita Wakristo kwa sababu waliona nembo ya Kristo. Hata wakati fulani Mafarisayo wakauliza kwamba hawa kina Petro na Yohana mbona ni watu wasio na elimu, wamepataje elimu kubwa namna hii? Wakajulikana kwamba ni Wakristo na ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, niseme tu kwamba umechemka, na wale wote waliokuaminisha wamechemka, na huko uliko umepotea, na kuombea kwa Mungu urudi kwa Yesu Kristo na uamue kuokoka na uache kupotosha umma wa Mungu. Na mtu yeyote ambaye atasilimu kwa ajili ya mawaidha yako au mahubiri yako, damu yake itadaiwa juu yako, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hii ndiyo njia ya kweli, umeikataa. Mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu akugeuze, Mungu akubadilishe, uwe miongoni mwa wale ambao watamlaki Yesu Kristo atakaposhuka katika mawingu. Huyu ndiye atakaye hukumu ulimwengu na dhambi zake. Hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa isipokuwa ni jina moja tu la Yesu Kristo. Kwa huyo manabii wote wanakiri kwamba mtu atakayemwamini atapata msamaha wa dhambi. Hata huyo nabii uliyemfuata yeye mwenyewe alitamani kuiona neema kama hii, lakini hakuweza kuiona. Biblia inasema kwamba wokovu huu manabii walichunguza chunguza wapate kujua ni kwa wakati gani, wakaambiwa sio kwa ajili yao. Kwa hiyo wokovu ambao tuko nao sasa hivi, hata wale manabii wakubwa unaowajua walitamani waupate, wewe unaukimbia. Pole sana ndugu yangu, nasema pole na Mungu akusaidie. Sitaacha kukanusha chochote kile ambacho kinawapeleka watu potofu, iwe amekitoa nabii mkuu, iwe amekitoa sijui nani, iwe amekitoa hata ni rais, hata ni kiongozi gani ambaye atajaribu kupotosha kweli ya Mungu, sitanyamaza. Channel hii ni kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Mungu awabariki wote mlionisikiliza. Kama una swali lolote, comment hapo chini, subscribe channel yangu na Mungu atakubariki. Zaidi ya yote, Yesu anakupenda. Asante sana kwa kunisikiliza. Amen.